Karibu sana mpenzi mtazamaji unayefuatilia mafundisho katika channel hii. Ningependa kukukaribisha katika kipindi cha leo ambapo tunaenda kukuwa na somo ambapo tunaenda kuangalia mojawapo wa mada ambazo zimeweza kuleta mgongano ama mchanganyiko katika imani ya Ukristo. Kwa maana kuna wengi ambao wana imani isiyo na udhibitisho katika maandiko. Siku ya leo tunaenda kuangalia mada ambayo inaitwa Personality and Divinity of Christ, yani utu na uungu wa Kristo. Mada ya kipindi cha leo ni Personality and Divinity of Christ, ama utu na uungu wa Kristo. Mambo ambayo tunaenda kuiangalia ama baadhi ya maswali ambayo tunaenda kuyajibu katika mada ya leo ni Yesu ni nani? Je, Yesu ana mwanzo? Na je, nafasi ya Yesu ni gani katika mpango wa wokovu? Kwa maana kuna wengi ambao hawajamjua Yesu ni nani. Kuna wengi ambao wanasema Yesu hana mwanzo, Yesu hana mwisho. Na kuna wale ambao wanasema Yesu ako na mwanzo. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba Yesu aliweza kukua ama alikuwa anaigiza katika ile njia ama mpango wa wokovu. He was taking a role. Kwa hivyo tunaenda kusoma maandiko ili tuweze kumchambua, tuweze kumjua Yesu ni nani katika maisha yetu. Kitabu ambacho tunaenda kukisoma cha kwanza ni Yohana 17 mstari wa 3, ambayo inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Biblia iko wazi ya kwamba tukitaka ama uzima wa milele tutaweza kuupata tukiweza kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kuna wengi ambao huwa wanasema ya kwamba hatupaswi kuchunguza maandiko, hatupaswi kumjua Yesu. Hayo mambo yamefichika, lakini ni dhahiri kwamba uzima wa milele tutaweza kupata tukiweza kumjua Yesu Kristo na Mungu ambaye aliweza kumtuma huyo Yesu Kristo. Yesu tunaenda kumwangalia jambo ama jinsi nilivyodokeza hapo awali ni ya kwamba jambo la kwanza ambalo tunaenda kuangalia ni Yesu ni nani. Pia tuweze kuangalia mwanzo ama ana mwanzo, kama ana mwanzo au mwisho, na pia nafasi yake katika mpango wa wokovu. Ukitaka kumwelewa Yesu ni nani kabisa ama kwanza, lazima tuweze kumwangalia ameweza kutokea mara ya kwanza wapi katika maandiko. Tuweze kuangalia ameweza kutajwa wapi kwa mara ya kwanza katika Biblia, ili tuweze kutafuta kwanza chimbuko la huyu Yesu ambaye tunasema ni mkombozi wetu, ambaye aliweza kutufilia msalabani. Mwanzo wake ni wapi? Katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, Biblia inasema ya kwamba kisha Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Yesu ama Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hapo ndipo ama ni katika fungu la kwanza katika Biblia ambapo inaleta dhana ya wingi, ambapo Mungu anazungumza na mtu au watu. Hapo ndipo katika imani ambazo tuko nazo wengi, tunapofika hapo basi tunasema ya kwamba Yesu alikuwa mojawapo wa wale ambao Mungu alikuwa anazungumza nao. Na ni ukweli kabisa ya kwamba Yesu aliweza kuwa hapo Mungu alipokuwa akisema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tunaenda kudhibitisha ya kwamba Yesu aliweza kuwa mahali hapo. Katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe mwenyewe kwa ule utukufu ule niliokuwa nao pamoja na wewe kabla ya ulimwengu kuumbwa. Yesu ya kwamba ama katika ombi lake anadhihirisha ya kwamba Mungu aweze kumtukuza kwa ule utukufu ambao aliweza kuwa nao kabla ulimwengu kuwako. Hata kabla ulimwengu kuwako, Yesu aliweza kukua ama aliweza kuwepo na Mungu. Miongoni mwa ama Mungu aliposema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, basi Yesu aliweza kuwa hapo, kwa maana tunaambiwa hata kabla ya uumbaji ama kabla ulimwengu kuwako, Yesu alikuwa. Na kuna ushahidi mwingine katika kitabu cha Yohana 8:58 inasema ya kwamba Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, kabla Abrahamu hajazaliwa mimi niko. Ushahidi wa pili ndio huo ya kwamba kabla Ibrahimu kuzaliwa Yesu yuko. Yesu ana ama mwanzo wake ama chimbuko lake ni hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Ushahidi mwingine ama ushahidi wa mwisho ambao tunaenda kuangalia ni katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza ambayo inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ni wazi pia ya kwamba hapo mwanzo Yesu Kristo aliweza kuweko kwa Mungu. Chimbuko la Yesu Kristo ama mwanzo wake, hatutasema ya kwamba mwanzo wa Yesu ni baada ya kuzaliwa na Mariamu, lakini ni dhahiri ya kwamba mwanzo wa Yesu Kristo ni pale katika uumbaji. Yesu Kristo aliweza kuwa pale na Mungu Baba katika uumbaji. Aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, Yesu Kristo naye aliweza kuweko mahali hapo. Na Yesu ndiye aliweza kutumika katika ile kazi ya uumbaji. Kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Biblia inasema mwana ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Huyu ni Yesu Kristo ambaye anazungumziwa ya kwamba ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ni mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wote. Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa uumbaji ama wa viumbe vyote. Mstari wa 16 inasema, kwa kuwa kwa yeye vitu vyote viliumbwa, vile vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vya enzi au mamlaka au tawala au wenye nguvu, vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake. Yesu Kristo aliweza kuumba ama ndiye aliweza kutumika na Mungu Baba kufanya ile kazi ya uumbaji. Yesu ama Mungu aliposema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alikuwa anazungumza na mtu ambaye anafanana na yeye. Yesu kwa mujibu wa maandiko ndiye anayefanana na Baba na ndiye ambayo Mungu alikuwa anazungumza na yeye, kwa maana Yesu ni mfano na sura ya Mungu. Tutaweza kusoma aya kadhaa katika maandiko ili tuweze kudhibitisha mambo haya. Katika kitabu cha Ibrania 1 mstari wa 3, Biblia inasema, mwanawe ni nuru ya utukufu wake, tabia pekee ya asili yake, na anayeendeleza vitu vyote kwa neno la nguvu zake. Baada ya kukamilisha utakaso wa dhambi, aliketi chini ya mkono wa kulia wa enzi huko juu. Mwana ama Yesu Kristo ni nuru ya utukufu wa Mungu na ni tabia pekee ya asili yake. Katika kitabu kingine ni cha Waraka wa pili kwa Wakorintho 4 mstari wa 4 ambayo inasema ya kwamba katika uchaguzi wao Mungu wa ulimwengu huu amepofusha fahamu zao zisizoamini Matokeo yake hawezi kuona nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo ambaye ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo Kristo, Mungu aliposema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anazungumza na Yesu Kristo, kwa maana Yesu ndiye mfano wa Mungu. Na katika maandiko, siku moja Filipo aliweza kumuuliza Yesu ya kwamba aweze kuonyesha Baba. Kitabu ni cha Yohana 14 mstari wa 8. Filipo alimwambia Yesu, Bwana, tuonyeshe Baba na hivyo itakuwa imetutosha. Yesu akamwambia, sijakuwa pamoja nanyi kwa muda mrefu na bado hunijui mimi, Filipo? Yeyote aliyeniona mimi amemwona Baba. Jinsi gani unasema utuonyeshe Baba? Ndio maana Yesu aliweza kumwambia Filipo ya kwamba yeyote aliyeniona mimi amemwona Baba. Ni kwa sababu Yesu Kristo ni mfano na sura ya Mungu. Kristo kulingana na maandiko ni mfano na sura ya Mungu. Yesu alipokuwa anafanya uumbaji, basi ni lazima tuweze kuelewa ya kwamba aliweza kukua na mwingine ambaye walikuwa wanafanya kazi pamoja naye. Kwa kizungu tunamuita co-worker ama mfanyikazi mwenzake. Tunaenda kuangalia katika udhibitisho kutoka katika vitabu vya Roho ya Nabii, ambapo tunaenda kuangalia kitabu inaitwa LHU ama Lift Him Up, ukurasa wa 50 paragraph ya 4 ambayo inasema, the sovereign of the universe was not alone in his work of beneficence, ya kwamba muumbaji wa ulimwengu hakuweza kuwa peke yake katika ile kazi yake. He had an associate, a co-worker who could appreciate his purposes and could share his joy in giving happiness to created beings. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. John 1 verse 1 and 2. Christ the Word, the only begotten of God, was one with the eternal Father, one in nature, in character, in purpose, the only being that could enter into all the counsels and the purposes of God. In the name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Kwa hivyo Kristo ama Mungu tunaambia kwamba muumbaji wa ulimwengu hakuwa peke yake katika ile kazi ya uumbaji, bali aliweza kuwa na msaidizi ama mfanyikazi mwingine ambaye alikuwa anamsaidia katika kazi hiyo ya uumbaji. Katika nukuu nyingine ambayo pia ningependa tuweze kuangalia ni kitabu cha maandiko ya awali. Maandiko ya awali ukurasa wa 54. Na kabla tuweze kufika hapo tuweze kusoma ni ya kwamba Mungu alipokuwa anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alikuwa anazungumza na mtu ambaye alikuwa na mfano wake, na tumeweza kupata ya kwamba Kristo ndiye sura ya Mungu asiyeonekana. Wengi wanasema ya kwamba katika uumbaji kulikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, na hiyo si sawa kwa mujibu wa maandiko, kwa maana unaposoma kitabu cha Luka 24 mstari wa 36, huyo ni Yesu anazungumza, anasema ya kwamba katika kitabu hicho cha Luka 24 mstari wa 39, Yesu anasema ya kwamba tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe, nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Hivyo Yesu anasema ya kwamba roho haina mwili na mifupa. Roho si mfano wa Mungu, roho haina sura ya Mungu. Yule ambaye ana sura ya Mungu ni Yesu Kristo.
Katika kitabu hicho cha Early Writing ama maandiko ya awali ukurasa wa 54 inasema ya kwamba I saw a throne and on it sat the Father and the Son. I gazed on Jesus' countenance and admired his lovely person. The Father's person I could not behold, for a cloud rather of glorious light covered him. I asked Jesus if his Father had a form like him. He said he had, but I could not behold it. For he said, if you should once behold the glory of his person, you will cease to exist. Huyo ni Ellen White alipoenda mbinguni katika maono. Alipochukuliwa mbinguni, aliweza kumuuliza Yesu kama baba yake ana umbo kama Yesu aliyo nayo. Yesu akamwambia kwamba ndio, baba ana umbo, na utakapoona umbo lake ama utakapomuona utaweza ama hautaweza kuishi tena. Mungu Baba ana umbo kama jinsi Kristo alivyo na umbo. Tutaweza kufanya kipindi kingine ambacho tutaweza kuangalia utu na nafsi ya Mungu Baba, lakini ya leo tunaenda kuangalia ama tunaenda kukita mizizi katika utu na uungu wa Kristo ama personality and divinity of Christ. Kwa hivyo Kristo ana umbo kama ya baba yake na Kristo pia anafanana baba yake. Tunaenda kutoa ushahidi katika vitabu vya Roho Nabii ya kwamba katika uumbaji, tuweze kuangalia katika uumbaji ni nani aliyehusishwa Mungu aliposema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tumeweza kuona ya kwamba Kristo ndiye ana sura ya Mungu. Lakini je, vitabu vya Roho Nabii vinathibitisha haya? Kitabu ni cha maandiko ya awali ukurasa wa 145 aya ya kwanza ambayo inasema Satan was once an honored angel in the heaven next to Christ. His countenance, like those of the other angels, was mild and expansive of happiness. His forehead was high and broad, showing great intelligence. His form was perfect, his bearing noble and majestic. But when God said to his son, "Let us make man in our image," Satan was jealous of Jesus. Ya kwamba wakati Mungu alipomwambia Kristo na tufanye mtu kwa mfano wetu, Shetani aliweza kuona wivu wa Kristo. Hii ni uthibitisho ya kwamba katika uumbaji Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ni Mungu Baba alikuwa anazungumza na Kristo ambaye ni mfano na sura ya Mungu Baba asiyeonekana. Ushahidi mwingine ni katika kitabu cha Story of Hope ukurasa wa 10 aya ya 3 inasema, after they created the earth and the animals on it, the Father and the Son so carried out the intention planned before the fall of Satan to make human beings in their own image. They had worked together in the creation of the earth and every living thing upon it. And now God said to his Son, "Let us make man in our image." Pia ni ushahidi mwingine ya kwamba katika uumbaji waliweza kukuwa wawili wala si watatu kama jinsi wengine wanavyosema. Ni wawili ambao wanafanana. Na katika ushahidi wa mwisho ambao naenda kuangalia ni kitabu cha SG ukurasa wa 17 aya ni ile ya kwanza ambayo inasema, the Lord has shown me that Satan was once an honored angel in heaven next to Jesus Christ. His countenance was mild, expansive and happiness like the other angels. His forehead was high and broad and showed great intelligence. His form was perfect. He had a noble, majestic bearing, and I saw that when God said to his son, "Let us make man in our image," Satan was jealous of Jesus. He wished to be consulted concerning the formation of the man. He was filled with envy, jealousy, and hatred. He wished to be the highest in heaven next to God and receive the highest honors. Until this time, all heaven was in order, harmony, and perfect subjection to the government of God.
Ni ushahidi mwingine ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliweza kuhusika katika uumbaji akiwa na Mungu Baba. Kwa hivyo Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, na yeye ndiye aliweza kuwa na Mungu, na ndiye ama shetani aliweza kujua kwamba yeye ndiye mfano wa Mungu na ndiye yuko karibu sana na Mungu, na akaweza kuona wivu, kwa maana ndiye pia peke yake aliyekuwa anaruhusiwa kuingia katika zile mikutano ama councils za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha The Truth About Angels ama TA ukurasa wa 24 aya ya 3 inasema ya kwamba Christ the Word, the only begotten of God, was one with the eternal Father, one in nature, in character, and in purpose, the only being in all the universe that could enter into all the counsels and purposes of God. Kristo peke yake ndiye aliyekuwa anaruhusiwa kuingia katika zile counsels and purposes of God, the only being in all the universe. Wale ambao wanasema ya kwamba pia kuna Mungu Roho, basi huyo Mungu Roho kama yuko kwa mujibu wa maandiko, basi hakuwa anaruhusiwa kuingia katika counsels na purposes of God, isipokuwa ni Yesu peke yake ndiye aliyekuwa anaruhusiwa. Mada ya Mungu Roho na Roho wa Mungu basi tutaweza kuiangalia katika kipindi kingine. Kristo ndiye peke yake alikuwa anaruhusiwa kuingia katika zile mikutano ya Mungu. Sasa swali ni je, Yesu alikuwa nani mbinguni? Kwa maana tumegundua kwamba Yesu aliweza kuwa hata kabla ya uumbaji, Yesu aliweza kutumika katika uumbaji, na Yesu ndiye aliweza saidia Mungu katika kazi ya uumbaji, na hata mbinguni kabla ya uumbaji Yesu aliweza kuwa hapo. Sasa swali ni je, Yesu aliweza kuwa nani wakati ama kabla ya uumbaji, ama Yesu alipokuwa mbinguni kabla ya kushuka duniani na kuweza kufanya kazi ya uumbaji, Yesu aliweza kuwa nani? Tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 14 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Ibilisi aliweza kukuwa na ile tamaa ya kuweza kwenda mbinguni na kujiinua, na mstari wa 14 imesema kwamba nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo ni wivu ambaye alikuwa nayo ya Kristo kufanana na Mungu. Shetani naye akaweza kusikia wivu na akaona ya kwamba na yeye pia anapaswa kufanana na Mungu, kwa maana Mungu hakuweza kumuhusisha katika kazi ya uumbaji na Mungu hakuwa anamuhusisha katika zile mikutano zake pale mbinguni. Na huyu Kristo sasa alikuwa nani wakati Ibilisi ama Shetani alitaka kujiinua na kufanana aliye juu? Kitabu ni cha This Day with God, TDG, ukurasa wa 128 aya ya pili nasema, angels were expelled from heaven because they will not work in harmony with God, ya kwamba malaika waliweza kufukuzwa kutoka mbinguni kwa sababu hawakuweza kufanya ama hawangeweza kufanya kazi na ama kufanya kazi sawasawa na Mungu. They fell from their high estate because they wanted to be exalted. Waliweza kuanguka kutoka katika hali yao ya juu sababu pia walitaka kuinuliwa. They had come to exalt themselves and they forgot that their beauty of person and of character came from the Lord Jesus Christ. Waliweza kujiinua na wakasahau ya kwamba urembo wao wa utu wao ulitoka katika Bwana Yesu. This fact, the fallen angels will not consider that Christ was the only begotten Son of God, and they came to consider that they were not to consult Christ. Ya kwamba waliweza kujua ya kwamba Kristo ndiye mwana mzaliwa wa Mungu, na hiyo ndiyo chanzo cha shetani ama ibilisi pamoja na malaika zake kuweza kufukuzwa ama kuondolewa kutoka mbinguni. Ni kwa sababu walijua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Inaendelea ikisema, one angel began the controversy and carried it on until there was a rebellion in the heavenly courts among the angels. They were lifted up because of their beauty. Kwa hivyo chanzo cha vita mbinguni ni pale malaika walipojua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na wakaweza kukua ama kuona ile wivu. Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu mzaliwa hata alipokuwa mbinguni. Kitabu kingine ni HM June 1st, 1897, paragraph 11 nasema, God has sent his son to communicate his own life to humanity. Christ declares, I live by my Father, my life and his being one. No man hath seen God at any time. The only begotten Son, which is in the bosom of the Father, he hath declared him. For as the Father hath life in himself, so hath he given to the Son to have life in himself, and hath given him authority to execute judgment also, because he is the Son of Man. The head of every man is Christ, as the head of Christ is God, and ye are Christ's, and Christ is God's. Ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye aliwahi muona Mungu isipokuwa mwana mzaliwa pekee. Kristo ndiye mwana mzaliwa pekee ambaye aliweza kumwona Mungu. Hakuna mtu yeyote ambaye tunaambiwa aliwahi muona Mungu. Ni hata Mungu Roho ambaye wengine wanasema kwamba kuna Mungu Roho ambaye ni mtu wa nafsi, basi na yeye tunaambiwa kwamba hajawahi kumwona Mungu isipokuwa mwana mzaliwa pekee Yesu Kristo ambaye ndiye amewahi kumwona Mungu. Yesu hata alipokuwa mbinguni aliweza kukuwa ni mwana wa Mungu, na Mungu aliweza kumpatia uzima na yeye aweze kuwa na huo uzima. Uzima wa Yesu Kristo aliweza kuutoa kwa Mungu. Ni dhahiri ya kwamba uzima ambao Yesu ako nao, uzima ambao Yesu anapatiana, aliweza kuupokea kutoka kwa Baba yake ambaye ndiye Mungu. Katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 18, 19 na 30, Biblia inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kumtafuta ili wamuue, sio tu kwa sababu ya kuivunja Sabato, bali kwa kumwita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na Mungu. Wayahudi walitaka kumwangamiza Yesu kwa sababu si kuvunja Sabato tu, bali kumwita Mungu baba yake na kujifanya kuwa sawa na Mungu. Hivyo Yesu alipopatiwa uhai na yeye aweze kukuwa na maisha ama uzima huo, basi aliweza kukuwa sawa na Mungu, na ndio Wayahudi walitaka kuweza kumwangamiza sababu hiyo. Mstari wa 19 inasema, Yesu akawajibu, amin amin, mwana hawezi kufanya kitu chochote isipokuwa kile ambacho amemwona baba yake akifanya, kwa kuwa chochote baba akifanyacho ndicho mwana atakacho fanya. Kristo mambo yote ambayo anafanya ni yale ambayo anapokea ama anaongozwa na Baba kuweza kufanya. Mstari wa 30, Yesu anasema kwamba siwezi kufanya kitu chochote kutoka kwangu mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo ninavyo hukumu, na hukumu yangu ni ya haki, kwa kuwa sitafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenituma.
Kristo anasema ya kwamba hawezi kufanya neno lolote mwenyewe, kwa maana anamtegemea yeye ambaye aliweza kumpatia uzima. Kristo ni mwana wa Mungu hata alipokuwa mbinguni, na Kristo mambo yote ambayo anafanya, uwezo wote ambayo Kristo ako nao, hata uhai aliweza kupokea kutoka kwa Baba yake ambaye ndiye Mungu. Sasa swali ni je, Yesu ana mwanzo? Kwa maana tumeona tunaambiwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hata alipokuwa mbinguni. Sasa mwanzo wake ni upi? Ningependa tuweze kuangalia kipengele hicho. Je, Yesu ana mwanzo? Kwa maana tumeambiwa kwamba uhai ambao ako nao, uzima ambao ako nao, aliweza kupokea kutoka kwa Baba. Mambo yote ambayo anafanya, yeye anasema ya kwamba hawezi kufanya neno lolote mwenyewe ila asikiavyo kutoka kwa Baba. Sasa swali ni je, Yesu mwanzo wake ni upi? Tunaenda kusoma kitabu inaitwa Look unto Jesus, ukurasa wa 10, paragraph 1. Inasema, God alone is without beginning. At the earliest epoch when a beginning could be, a period so remote that to infinite minds it is essentially eternity, appeared the Word. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Tunaambia kwamba Mungu pekee ndiye hana mwanzo. Lakini huko mwanzo sasa ama pale mwanzo ambapo akili ya binadamu hata hatuwezi kuelewa ni mwanzo ya lini, tunaambiwa kwamba neno aliweza kutokea. Mungu Baba tunaambiwa pekee yake ndiye ana mwanzo. Lakini mwanzo sasa, baada ya Mungu Baba, mwanzo sasa ambaye hatuwezi kuielewa, ndiyo neno aliweza kutokea. Kwa hivyo Kristo ana mwanzo, lakini Mungu Baba hana mwanzo. Utakapoamini ya kwamba Yesu hana mwanzo, itamaanisha kwamba hana mwanzo na hana mwisho. Na hilo itatulazimisha kuamini ya kwamba Yesu hawezi kufa. Yesu ni eternal, yani hana mwanzo na hana mwisho na hawezi kufa. Na hiyo pia itaweza kufanya tuamini ya kwamba Yesu hakuweza kufa msalabani, kwa maana hana mwanzo wala hana mwisho, kumaanisha hawezi kufa. Na pia itamfanya yeye na Baba kuwa na wa umri mmoja, na hawa watakuwa twins ila si baba na mwana. Kingine ni GEP 496.4. Inasema the Son is immutable and unchangeable. Huyu ni Yesu Kristo ambaye anazungumziwa. All sufficient and perfect, like the Father, differing only in this one respect, that the Father is unbegotten. Kwa hivyo tofauti ya Baba na Mwana ni ya kwamba Baba hajazaliwa. Hiyo ndio tofauti pekee yake kati ya Baba na Mwana, ya kwamba Baba hajazaliwa. The Father is unbegotten. He is the exact image of his Father. Yesu Kristo ni sura ya Mungu ama Baba yake. Everything is found in the image which exists in its archetype. And it was this that our Lord taught when he said, "My Father is greater than I." And accordingly we believe that the Son proceeded from the Father, for he is reflection of the glory of the Father and the figure of his substance. But let no one be led from this to the supposition that the Son is unbegotten. So tunaambiwa kwamba Kristo ni sura ya Mungu na chapa ya nafsi ya Mungu, na Kristo amezaliwa. Kristo yuna mwanzo, Mungu Baba pekee ndiye hana mwanzo. Ni wazi ya kwamba Kristo ana mwanzo, Baba hana mwanzo. Ni wazi ya kwamba Kristo aliweza kuzaliwa na Baba hakuweza kuzaliwa. Sasa swali ni je, Kristo tumeweza kuambia kwamba hata alipokuwa mbinguni alikuwa ni mwana wa Mungu. Swali ni je, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu kivipi? Je, aliweza kuumbwa na Mungu? Je, aliweza kufanywa na Mungu ama kwa lugha ya Kizungu nasema adopted, ama aliweza kuzaliwa?
Kitabu ni cha Yohana 3 mlango wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asiweze kupotea, bali awe na uzima wa milele. Ya kwamba Mungu aliweza kupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Ni wazi Mungu ama Yesu hata alipokuwa mbinguni kabla uumbaji, huko mwanzo kabisa mbinguni, hata kabla Ibilisi hajaweza kuleta vita, Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu. Hasa swali ambalo tunajiuliza, alikuwa ni mwana wa Mungu kivipi? Kwa kuumbwa, kwa kufanywa, ama kivipi? Tunaenda kuangalia katika kitabu cha Signs of the Time, May 30, 1895, paragraph 3 inasema, a complete offering has been made, for God so loved the world that he gave his only begotten son, ambayo tumeweza kuisoma katika 3:16 Yohana, ya kwamba sadaka imeweza kutolewa, ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mzaliwa pekee, si mwana kwa kuumbwa kama malaika. Kwa hivyo malaika waliweza kuumbwa, na tunaambia Yesu Kristo si mwana wa Mungu kwa kuumbwa kama jinsi malaika walivyo, nor a son by adoption, wala si mwana kwa kufanywa, as is the forgiven sinner. Mdhambi anaposamehewa anafanywa kuwa mwana wa Mungu kupitia njia ambayo tunaita adoption. But a son begotten in the express image of the Father's person and in all the brightness of his majesty and glory, one equal with God in authority, dignity, and divine perfection. In him dwelt all the fullness of the Godhead bodily. Ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu si kwa kuumbwa wala si kwa kufanywa, ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Na Biblia iko wazi, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mzaliwa pekee. Kristo aliweza kuzaliwa na Mungu. Kristo ni mwana wa Mungu. Labda kuna wengi ambao wataweza kujiuliza, Yesu aliweza kuzaliwa vipi? Hiyo tutaweza kuangalia aliweza kuzaliwa vipi. Lakini jambo ambalo tunapaswa kuelewa ni ya kwamba kwanza, kulingana na roho ya unabii, Yesu hakuumbwa. Kwanza tutoe kama ni Yesu kuumbwa, tuondoe Yesu hakuumbwa. Jambo la pili, Yesu hakufanywa ama hakukuwa adopted. Tunapoelezea Yesu ni mwana wa Mungu kivipi, ama Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu kivipi alipokuwa mbinguni, kwanza toa adoption ama kufanywa na uondoe kuumbwa ama creation. Kisha unaweza tafuta njia ingine ambayo unaweza kumwelezea Yesu kuwa mwana wa Mungu, lakini sio adoption na sio creation. Kuna leseni ambayo iliweza kusomwa katika kanisa la Adventista wa Sabato mwaka wa 2022, lesoni ya 3 kota ya kwanza, ambayo ilikuwa inasema Jesus the Promised Son. Siku ama the Promised Son. Siku ya Thursday ama siku ya Jumaa Alhamisi ilikuwa inasema mada Today I have begotten you. Kisha wakaelezea hapo chini inasema hivi: Jesus was begotten in the sense that he was installed or adopted by God as the promised ruler. Ya kwamba alizaliwa katika njia ya kuwekwa ama kukuwa adopted. Kulingana na roho ya unabii tumepata ya kwamba Yesu hakukuwa ama hakufanywa. Kwa kizungu Yesu, Jesus was not adopted. Jesus is not the son of God by adoption. Lakini kulingana na lesoni ya Waadventista wa Sabato inasema ya kwamba Jesus was adopted. Kwa hivyo leseni imeweza kukinzana na roho ya unabii, leseni imeweza kukinzana na maandiko. Tunapoambiwa na maandiko na roho ya unabii kwamba Yesu aliweza kuzaliwa, leseni inapinga, inasema ya kwamba Yesu hakuzaliwa ila Yesu aliweza kufanywa.
Yaani Yesu si mwana wa Mungu wa kweli, aliweza kuchukuliwa na Mungu akaweza kumfanya kuwa mwana wake. Unapohitaji mtoto, unaweza enda kwa children's home ama makazi ya watoto na ukamchukua mtoto mmoja na unamfanya kuwa mtoto wako. Unasema you have adopted him or her. Kwa hivyo kulingana na lesoni hii ya Waadventista wa Sabato, Yesu aliweza kuchukuliwa wala si mwana wa Mungu halisi. Na Yesu tumeambiwa ni mwana wa Mungu. He is the begotten Son of God. Jesus is the begotten Son of God. Na tunapoambiwa kwamba Yesu ni mwana mzaliwa wa Mungu, ni kweli ya kwamba Yesu ni mzaliwa wa Mungu. Na yule mdhambi ambaye anasamehewa ndiye anapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kitabu ni cha Warumi 8 mstari wa 15. Biblia inasema kwa kuwa hamkupokea roho wa utumwa tena hata mwogope. Badala yake mlipokea roho ya kufanywa kuwa wana, ambao kwao tunalia Aba, Baba. Kufanywa ni sisi tunapopokea Roho Mtakatifu tunakuwa wana wa Mungu kupitia njia ya adoption ama kwa kufanywa.
Kwa hivyo unapomchukua mtoto ambaye sio wako, ndio ambayo tunaita adoption. Unachukua mtoto ambaye sio wako, ni mtoto wa mwingine.
Waefeso 1 mstari wa 5 inaendelea ikisema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na urathi wa mapenzi yake. Kwa lugha ya Kizungu inasema having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself according to the good pleasure of his will. Ya kwamba sisi ndio tunafanywa kuwa wana wa Mungu, lakini Kristo ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa wala si kwa kufanywa. Kristo aliweza ama aliweza kuwa ni mwana wa Mungu, na alipokuwa ni mwana wa Mungu, jinsi tulivyosoma hapo awali katika kitabu cha Lift Him Up ukurasa wa 50 aya 4, Mungu aliweza kumpatia uzima ili na yeye aweze kuwa na huo uzima, na vitu vyote ambao Kristo ameweza kupokea vimetokana na Baba. Katika kitabu cha Desires of Ages 530 ama Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 530 aya ya 3 inasema, still seeking to give a true direction to her faith, Jesus declared, Yesu aliweza kutangaza wazi ya kwamba I am the resurrection and the life, mimi ndio huo ufufuo na uzima. In Christ is life original unborrowed and derived. He that hath the Son hath life. Kristo ana ule uzima ambao ni uzima ambao
ni wa milele. Kwa hivyo Kristo aliweza kupatiwa uzima na uhai na Mungu ambaye ni Baba. Na uzima huo ambao Kristo ameweza kupatiwa, tunaambiwa kwamba kwa lugha ya Kizungu in Christ is life original unborrowed and derived. Kwa hivyo hiyo uhai, Yesu anaposema ya kwamba mimi ni ufufuo na uzima, yeye kuweza kuwa ufufuo na uzima, ameweza kupata kipawa hicho kutoka kwa Baba. Hiyo nguvu ya ufufuo, hiyo nguvu ya kuweza kufufua watu, Kristo ameweza kupata kutoka kwa Baba yake ambaye ndiye Mungu. Pia huo uzima ambao Kristo anawapa watu ameweza kupokea kutoka kwa Baba yake ambaye ndiye Mungu. Kwa hivyo tunaposema ama tunaposoma ya kwamba Yesu ako na uzima, Yesu anapeana uzima, Yesu ni ufufuo, nguvu hizo na mamlaka hizo zote ameweza kupewa na Baba yake.
La Vizazi ama Desire of Ages 530 paragraph 3 inasema ya kwamba still seeking To give a true direction to her faith, Jesus declared, "I am the resurrection and the life." In Christ is life original and borrowed and derived. He that hath the Son hath life. First letter of John 5 verse 12. The divinity of Christ is the believer's assurance of eternal life. Ya kwamba uungu wa Yesu. Naomba nianzie juu, nasema akiwa bado anatafuta kuweka uelekeo wa kweli katika imani ya Martha, Yesu alisema wazi, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Katika Kristo kuna uzima, uzima halisi ambao si wa kuazimwa, ambao si wa kutengeneza. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12. Uungu wa Kristo ni uthibitisho wa uzima wa milele kwa anayeamini. Kwa hivyo uungu wa Kristo, the divinity of Christ is the believer's assurance of eternal life. Huo ndio uungu wa Kristo. Kwa hivyo tunaposema kwamba ama tunapozungumzia the divinity of Christ is the believer's assurance of eternal life. Katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 3 Biblia inasema vitu vyote vilifanyika kupitia yeye, na pasipo yeye hakuna hata kitu kimoja kilichokuwa kimefanyika. Tunapozungumzia uumbaji, tunaambiwa kwamba vitu vyote viliumbwa kupitia kwa Kristo, na bila Kristo hakuna kitu ambacho kiliumbwa. Tunaposema kwamba Yesu aliumbwa, haitakuwa sahihi, kwa maana utamaanisha kwamba Yesu alijiumba. Kwa maana tunaambiwa hakuna kitu chochote ambacho kiliumbwa ama kilifanyika bila Yesu Kristo. Vitu vyote ulimwenguni ambavyo vimeumbwa, vimeumbwa na Yesu Kristo. Na si sawa kusema kwamba Yesu aliweza kujiumba. Yesu hakuweza kuumbwa, wala Yesu hakuweza kufanywa kuwa mwana wa Mungu, bali ni mwana mzaliwa wa Mungu. Katika kitabu cha Yohana 3:16 tuliweza kusoma, inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kristo ni mwana wa Mungu na Mungu aliweza kumpenda. Nimesema hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa lugha ya Kizungu inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Huo ndio upendo wa Mungu kwa kumtoa mwanawe mzaliwa pekee. Na huyu Kristo, kwa maana amezaliwa na Mungu, basi ana ile uungu. Mtoto wa ng'ombe tutasema ni ng'ombe. Mtoto wa binadamu tutasema ni binadamu, ako na ile ubinadamu. Na mtoto wa nyoka tutasema ni nyoka. Kristo alipozaliwa na Mungu, basi ako na ile uungu. Na ndio maana Yohana 1:1 ikasema,
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Huyo Kristo aliweza kufanyika mwili na akaweza kukuja kwetu. Na ukisoma Yohana 1 mstari wa 18 inaendelea ikisema hivi:
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mwana wa Mungu pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Amemfanya yeye ajulikane. Naomba nisome kwa lugha ya Kizungu, inasema, no man hath seen God at any time, the only begotten Son, which is in the bosom of the Father, he hath declared him. Yani hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa mwana mzaliwa pekee aliye kifuani cha Baba. Kristo ndiye mtu pekee Ndiye binadamu, ndiye mtu ambaye amewahi kumwona Mungu. Hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kumwona Mungu. Katika kitabu kingine cha Yohana ama waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa kwanza inasema,
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Wake. Kwa hivyo sisi tunapaswa kuamini ya kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na ni maandiko imeweza kuelezea Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na Yesu mwenyewe anakiri ya kwamba amezaliwa na Mungu. Methali 8 kuanzia mstari wa 22, na Yesu anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji. Mstari wa 25, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Huyo ni Yesu Kristo. Anasema ya kwamba aliweza kuzaliwa. Maandiko yako wazi ya kwamba Yesu aliweza kuzaliwa. Yesu aliweza kuzaliwa. Methali 8:22 nasema, tokea enzi za kale niliwekwa katika nafsi, tokea kwanza, tokea mwanzo wa dunia. Mstari wa 24 nasema, kabla ya bahari mimi nilizaliwa, kabla ya kuwekwa chemichemi zenye maji tele. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba Yesu aliweza kuzaliwa na Mungu. Maandiko yako wazi jinsi alivyozaliwa, basi hiyo tutaweza kuambiwa na Mungu mwenyewe. Yohana ama waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 9. Katika hili pendo la Mungu lilifunuliwa miongoni mwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tuishi kupitia yeye. Mungu alimtuma mwanawe wa pekee. Kristo hajakuwa mwana wa Mungu alipozaliwa na Mariamu. Kristo alikuwa mwana wa Mungu hata alipokuwa mbinguni, na Kristo aliweza kutumwa akiwa ni mwana wa Mungu na uzima wa milele huko kupitia kwa yeye. Kwa lugha ya Kizungu inasema ya kwamba in this was manifested the love of God toward us, because that God sent his only begotten Son into the world. Mungu alimtuma mwanawe mzaliwa pekee kwa ulimwengu ili tuweze kuishi ama kupata uzima kwa yeye. Swali ni je, Biblia imetaja begotten, begotten, begotten. Ni nini maana ya to beget? Ni nini maana ya kubeget? Ukisoma katika dictionary, begot inasema especially of a man, bring a child into existence by the process of reproduction. Ya kwamba to beget ni kuleta katika ama kuleta katika uzima ama maisha kupitia njia ya kuzaa. Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba Kristo alizaliwa na Mungu, Biblia inasema kweli ya kwamba Mungu aliweza kumzaa Kristo. Mfano, Mathayo 1 mstari wa 2, Biblia inasema Abraham begat Isaac, and Isaac begat Jacob, and Jacob begat Judas and his brethren. Ya kwamba Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, na Yakobo akamzaa Yuda, na Yuda akazaa ndugu zake. Biblia inaposema ya kwamba his only begotten son, inamaanisha ni mwana kwa kuzaliwa. Yesu ni mwana kwa kuzaliwa. Na Mungu hahitaji mke ili aweze kuzaa. Wengi wanapoelezewa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa, wanasema Mungu alikuwa na, hasa Waislamu wanasema Mungu ana mke, inawezekanaje akawa na mwana? Mungu hahitaji mke. Mungu si kama sisi ambaye atahitaji mke na mume ndiposa waweze kupata mtoto. Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye ako na uwezo, ambaye anaweza kufanya vitu yeye mwenyewe.
Kwa hivyo Biblia inapotuambia kwamba Kristo alizaliwa na Mungu, basi tunapaswa kuamini hivyo. Jinsi alivyomzaa, hayo ni siri ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29, Biblia inasema ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Jinsi Mungu alivyomzaa Yesu ni siri, lakini Biblia iko wazi ya kwamba Mungu alimzaa Kristo. Na ndio maana Kristo anamfanana Mungu, ndio maana Kristo ni mfano wa Mungu, ndio maana hiyo ndio upendo Kristo ama Mungu alipomtoa mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Ndiyo iliweza kuonyesha upendo, kwa maana ni mwana wake mzaliwa. Kama ingekuwa ni mwana kupitia njia ya kufanywa ama adoption ama kwa kuumba, haingekuwa ni upendo, kwa maana si mwana wake wa pekee. Kwa hivyo Kristo, Mungu ana uwezo. Ukisoma kitabu cha Roho Nabii 8T 268 paragraph 3 nasema God is the Father of Christ, ya kwamba Mungu ni baba ya Kristo. Christ is the Son of God, na Yesu ni mwana wa Mungu. To Christ has been given an exalted position. He has been made equal with the Father. All the counsels of God are open to his Son. Ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu na ameweza kufanywa kuwa sawa na Mungu. Kusema ya kwamba Kristo yuko sawa na Mungu si makosa, kwa maana Kristo amefanywa kuwa sawa na Mungu, lakini Kristo katika nafsi ni mwana wa Mungu. Katika kitabu kingine cha Roho Nabii ni DJ 61 paragraph 3 tunaambiwa, how thankful we should be that Christ took human nature upon himself and became subject to temptation even as we are. Though he took humanity upon himself, he was divine. Ya kwamba hata kama aliweza kuchukua binadamu, Yesu alikuwa na ule uungu. Yesu alikuwa na ule uungu. Ndiyo aliweza kuchukua binadamu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu tunaambiwa kwamba aliweza kufanywa kuwa sawa na Mungu. Kwa hivyo Yesu yuko sawa na Mungu. Na Yesu alipotumwa na Mungu, alimtuma kama mwana wake. Aliweza kumtuma kama mwana wake mzaliwa pekee. Kitabu ni cha Wagalatia 4 mstari wa 4. Biblia inasema, lakini wakati sahihi ulipofika, Mungu alimtuma mwanawe mzaliwa wa mwanamke, mzaliwa chini ya sheria. Kwa hivyo kwanza Mungu alikuwa na mwana ambaye ni Yesu Kristo kabla incarnation ya kuja kuzaliwa na Maria. Yesu ama alipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Na Kristo alipozaliwa na mwanamke, basi akaweza kuitwa mwana wa Adam. Lakini Kristo alipokuwa mbinguni aliweza kuwa ni mwana wa Mungu. Na hicho ndicho ambacho jambo ambalo shetani liliweza kumfanya aweze kuona wivu, na ndio ikaweza kusababisha vita mbinguni, na vita mpaka siku ya leo ambayo inaendelea ni kuondoa uwana wa Yesu, ni kumfanya Yesu asiwe mwana wa Mungu, na ndiposa watu waweze kukosa kuelewa na kupata uzima wa milele. Katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 6 Biblia inasema, ingawaje yeye ni sawa na Mungu, lakini hakujali kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa hivyo Kristo, jinsi tumeweza kusoma katika Roho ya Nabii, tumwambia kwamba aliweza kufanywa kuwa sawa na Mungu. Alipofanya kuwa sawa na Mungu, tunaambiwa kwamba hakuona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, lakini aliweza kujifanya kuwa ama aliweza kuchukua namna ya utumwa Mungu alipomtuma duniani. Kristo ni sawa na Mungu kwa kufanywa. Na ndio maana unaposoma katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6 tunaambiwa kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kristo anapofanywa kuwa sawa na Mungu, hata jina anapewa ama anachukua jina ya Mungu.
Lakini unapomuuliza Kristo Mungu ni nani, atasema Baba ambaye ni baba yake. Lakini Kristo mwenyewe tumeambiwa ni mwana wa Mungu. Kwa ajili yetu mtoto amepewa. Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Na Kristo ndiye mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 21, Biblia inasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Ukisoma kitabu cha Yohana 6 mstari wa 27, Biblia inasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Kwa hivyo mwana wa Adam, Yesu Kristo, alipozaliwa na Mariamu akaitwa mwana wa Adam, ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Tunapomzungumzia Mungu, tunamzungumzia Baba. Tunapomzungumzia Mungu, tunamzungumzia Baba. Kitabu hicho Yohana 20 mstari wa 17, Biblia inasema Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kristo ni mwana wa Mungu na baba yake ni baba yetu na Mungu wake pia ni Mungu wetu. Lakini katika unabii wa Yesu kuzaliwa tunaambiwa kwamba ataitwa Mungu mwenye nguvu. Swali ni je, ni kwa nini aweze kuitwa Mungu mwenye nguvu na tumeambiwa ya kwamba Baba ndiye Mungu? Tunaenda kuangalia kitabu cha Waebrania. Tuweze kuangalia, je, ni kwa nini Yesu anaitwa Mungu? Ni kwa nini tumeambiwa ataitwa Mungu mwenye nguvu? Lakini yeye anasema ya kwamba yuko na baba yake ambaye baba yake ndiye Mungu. Kwani Yesu ni nani? Yesu anaposema ya kwamba ataitwa ama inaposemekana ya kwamba ataitwa Mungu mwenye nguvu, kwanza kabisa Yesu yuko na nguvu. Kwa mujibu wa Mathayo 28 mstari wa 17 inasema, walipomwona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu amepewa mamlaka yote. Kwa hivyo kuna mwenye kupeana mamlaka na kuna mwenye kupewa. Kuna mwenye kupewa na kuna mwenye kupeana. Mwenye kupeana mamlaka ni Mungu Baba, mwenye kupewa mamlaka ni Yesu Kristo. Yesu Kristo yuko na nguvu, yuko na mamlaka, na ndio maana anatumia jina Mungu. Kwa kitabu, kulingana na kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 2, 3 na 4, tunaambiwa ya kwamba mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa Kristo amefanywa kuwa mrithi wa yote, na kupitia kwa Kristo Mungu aliweza kuumba ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko. Kristo ni mfano wa Mungu na chapa ya nafsi ya Baba. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Mwana ni kuu kuliko malaika. Kristo tunaambiwa ya kwamba kuna jina ambalo ameweza kulirithi. Kuna jina tukufu. Kuna jina ambalo Kristo ameweza kulirithi. Jina gani? Yohana 17 mstari wa 11. Mimi simo tena ulimwenguni, bali wao wamo ulimwenguni, nami sasa naja kwako Baba Mtakatifu, watunze kwa jina lako lile ulilonipa. Watunze kwa jina lako lile ulilonipa. Kwa hivyo jina ambalo Kristo amepewa Ni jina la Mungu. Kwa maana anasema uwatunze, uwalinde hawa kwa jina lako lile ulilonipa. Kwa hivyo kuna jina la Mungu ambalo Kristo aliweza kupatiwa. Na Mungu mwenyewe anakubali ya kwamba jina langu niliweza kumpatia Kristo. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 21. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana atawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Huyo ni Mungu anakiri ya kwamba jina langu limo ndani yake. Kristo amesema alipewa jina la Mungu, na Mungu anasema jina lake liko ndani ya Kristo. Jina gani hili? Waibrania 1 mstari wa 8. Lakini kwa habari za mwana asema, huyu ni Mungu Baba anazungumza kwa mwana, anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kwa hivyo Kristo anaitwa Mungu kwa sababu ameweza kurithi jina la baba yake. Tumeweza kuangalia katika Biblia, Kristo ameweza kurithi, ndio maana Kristo anaitwa Mungu. Na mambo yote, uhai na uzima ambao Kristo ako nao, na mambo yote ameweza kupokea kutoka kwa Mungu. Ndio maana Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na Mungu, neno, naye neno ambaye ni Kristo alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo Kristo anapoitwa Mungu ni jina ambalo ameweza kulirithi. Katika hiyo Isaia 9:6, katika kitabu hicho ambacho tumeweza kukisoma cha Isaia 9:6 imesema pia ataitwa Baba wa milele. Yesu kuitwa Baba wa milele ni kwa sababu Yesu yuko na watoto. Yesu yuko na watoto, ndio maana anaitwa Baba wa milele. Kitabu cha Waebrania 2:13. Na tena anasema nitamwekea Mungu tumaini langu, na tena niko hapa mimi pamoja na watoto niliopewa na Mungu. Kwa hivyo Kristo yuko na watoto ambao alipewa na Mungu. Hawa watoto ndio watoto ambao wanamuita Kristo Baba. Kwa hivyo Yesu kuitwa Baba ni sababu yuko na watoto. Yesu kuitwa Mungu mwenye nguvu, Yesu yuko na nguvu na Yesu ameweza kupewa mamlaka. Kristo ama Baba na Mwana ni watu wawili tofauti ambao kila mtu yuko na nafsi yake, na Kristo ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Ningependa niweze kusoma nukuu kadhaa katika Roho ya Nabii. MS 140 1903.44 inasema hivi: Christ and God are one and yet they are distinct personalities. Ya kwamba Kristo na Mungu ni mmoja lakini ni watu wa nafsi tofauti ambao ni distinct. Christ spoke with conscious authority as the possessing in himself power that will enable him to perform his work. MS 156 1903.4. God has placed upon his Son authority to lay hold of eternal throne with the divine nature, while Christ stood forth distinct in his own personality. Kwa hivyo Kristo ni mtu tofauti na Baba. Nyingine ni LT 52 1906.23 inasema, these words show that God and Christ are two personalities distinct and separate. Ya kwamba Kristo na Baba yake ama na Mungu ni watu wawili wa nafsi tofauti tofauti ambao wanaweza kutofautishwa. MS 140 RH Review and Herald, August 15, 1907, paragraph 4. Here the position of Christ Jesus, of Jesus Christ in reference to his Father is brought to view. While they are one in purpose and one in mind, yet in personality they are two. Ya kwamba katika mawazo na katika nia ni wamoja, lakini katika nafsi Kristo ana nafsi yake na Mungu yuko na nafsi yake. 5 BC 1145.10. The 17th chapter of John speaks plainly regarding the personality of God and of Christ, and of their relation to each other. Father, the hour is come, Christ said, glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee. Here is personality and individuality. MR 760 18.2. In this scripture, God and Christ are spoken of as two distinct personalities, each acting in their own individuality. 1 NL 124.6. These words present God and Christ as two distinct personalities. Kwa hivyo Kristo na Mungu ni watu wawili tofauti, kila mtu wa nafsi yake. Kristo ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba ya Yesu, lakini Yesu ameweza kurithi. Na vita kuu, the great controversy, vita ambavyo vinaendelea ni kuhusiana na uwana wa Yesu. Katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 3 tunaambiwa kwamba mjaribu akaja akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate.
Ibilisi
Mbinguni alitaka kujiinua afanane na Mungu, na alijua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, ndiposa akaona wivu na akatupwa. Na wanapokutana na Yesu mara ya kwanza baada ya kufunga, alipokuwa ama kutoka kufunga, shetani anamkumbusha ile vita ama jambo ambalo walikuwa wamekosania hapo awali, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Na hilo ndilo jambo ambalo walikuwa wamekosania huko mbinguni. Sasa wamekutana, shetani anaendeleza ile chuki ambayo alikuwa anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yageuze yawe mkate. Kumbuka pale msalabani, Mathayo 27 mstari wa 40, wewe uliokuwa unataka kuliharibu hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiokoe mwenyewe kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka chini utuokoe msalabani. Vita vya ibilisi ni kwa wana wa Mungu. Yaani hata yule mwizi msalabani anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu fanya nini? Jiokoe nasi uweze kutuokoa. Vita ambavyo vinaendelea duniani hivi sasa ni kwa wana wa Yesu Kristo. Je, Yesu ni mwana wa Mungu halisi ama ni mwana wa Mungu wa kufanywa? Na kulingana na mjibu ama kwa mjibu wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 inasema, ni nani ni muongo bali yeye anayepinga kwamba Yesu ni Kristo? Huyo ni mtu mpinga Kristo pale anapompinga Baba na Mwana. Kristo ni mwana wa Mungu na mpinga Kristo ni mtu ambaye anapinga Kristo kuwa mwana wa Mungu. Unapopinga Baba na Mwana, unapomfanya Yesu kuwa Mungu Mwana, unamfanya ya kwamba hana mwanzo, unamaanisha ya kwamba si mwana wa Mungu halisi. Lugha ya kifamilia, jina ya kifamilia ambalo ni rahisi kueleweka, hatuwezi sema Yesu ni mwana wa Mungu, tunasema ya kwamba Yesu ni twin brother wa Mungu, kwa maana umemwita ni Mungu Mwana na anatoshana na Mungu kila kitu. Lakini kwa mujibu wa maandiko, Mungu na Kristo kila kitu ni sawa. Tofauti ni ya kwamba God is unbegotten, ya kwamba Mungu hakuzaliwa. Mungu Baba pekee ndiye hana mwanzo, lakini Kristo isipokuwa yuko sawa na Mungu, lakini Kristo mwanzo wake unajulikana, ambayo mwanzo wake ni kwa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:23. Hakuna anayempinga mwana akawa na baba. Kwa hivyo unapompinga kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu, hata baba hawezi kuwa naye. Yoyote anayemkiri mwana anaye baba pia. Ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi baba na yeye utaweza kukua na yeye. Na hapo ndipo kuna uzima wa milele. Yohana 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli. Utakapomjua Kristo ni mwana wa Mungu wa kuzaliwa, basi unapata uzima wa milele. Huo ndio uzima wa milele, kuweza kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Yohana 3:16 inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu Amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo tutakapomwamini Kristo ametumwa na Mungu, tutakapoamini Kristo ni mwana pekee wa Mungu, mzaliwa pekee, basi tutaweza kupata uzima wa milele. Yohana 3:36 inasema ya kwamba yeye amwaminie mwana anao uzima wa milele, lakini kwa yeye asiyemtii mwana hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu hushikamana juu yake. Yaani ni dhahiri ya kwamba uzima unapatikana ukiamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Na ndio maana shetani ameweza kuleta vita alipoanza mbinguni, bado duniani anazidi kuleta vita kuhusiana na uwana wa Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 12 11 inasema hivi: na ushuhuda ndio huu kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo ndani ya mwanawe. Yaani uzima wa milele uko ndani ya nani? Ya mwana wa Mungu. Mstari wa 12, aliye naye mwana ana uzima, asiyokuwa naye mwana wa Mungu hana uzima. Mambo ama vita ambayo shetani anapigana nayo ni watu wasiweze kumpata mwana wa Mungu, watu wasiweze kumwamini Kristo ni mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 9. Katika hili pendo la Mungu lifunuliwa miongoni mwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tuishi kupitia yeye. Kristo alitumwa na Mungu. Mungu ni baba ya Kristo. Kristo alitumwa na Mungu ili kupitia kwa yeye tuweze kupata uzima milele. Na hiyo ndio vita ambayo Ibilisi ameweza kupigana. Kumbuka katika ubatizo wa Yesu Kristo alipokuwa akibatizwa, Mathayo 3 mstari wa 16, Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mawingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yaani mawingu yalipofunguka, jambo ambalo Mungu aliweza kuzungumza, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mungu alikuwa na mambo mengi ambayo angeweza kuzungumza. Hata angesema endeleeni na ubatizo, mnafanya jambo nzuri. Angesema mkimaliza ubatizo endeni mkabatize wengine. Lakini jambo ambalo Mungu aliweza kusema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Alijua ya kwamba Ibilisi jambo ambalo anapigana nalo, jambo ambalo anapigana nalo ni uwana wa Mungu. Yesu kuwa mwana wa Mungu ndilo jambo ambalo Ibilisi anapigana nalo sana. Na ndio maana akasema kwamba huyu ni mwana wangu mpendwa wangu. Na ndio ushuhuda ambao Baba aliweza kutoa alipokuwa mbinguni. Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 kuna kisa hapo ambayo tunapata. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena Adamu kuwa ni nani? Wengine wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo siri hii ya Yesu kuwa mwana wa Mungu ni siri ambaye Baba peke yake ambaye yuko mbinguni ndiye anaweza kutufunulia. Nukuu ya mwisho ambayo tunaenda kuisoma ni Manuscript Releases Volume 4 paragraph page 59 paragraph 1 inasema, The Father, the Omniscient One, created the world through Jesus Christ. Christ is the light of the world, the way to eternal life. He, the Anointed One, God gave to make an atonement for the sins of the world. You need to understand that unless you believe in that atonement and know that you are bought with the price of the blood of the only begotten Son of God, you will assuredly be bound up with the wicked one. If you continue to cherish the theories that you have been cherishing, you will be left to become the sport of Satan's temptations. He is playing with the game of life for your soul. Remain for a little longer linked up with him and be assured that you will lose your soul. Ya kwamba kama tutazidi kuendelea kuamini nadharia hizi, ya kwamba Yesu ni Mungu Mwana na zingine, ya kwamba uzima huo wa milele hatutaweza kuupata na tutaweza kupoteza maisha yetu. Ndugu mpendwa, dada mpendwa, kwa mujibu wa maandiko ni wazi ya kwamba Yesu ana mwanzo. Unapoulizwa kwamba Yesu ni nani, Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu anaitwa Mungu kwa sababu amerithi jina hili kutoka kwa baba yake, na baba yake ambaye ni Mungu amemfanya kuwa sawa na yeye. Na Yesu ana mwanzo. Yesu mwanzo wake ni kwa Mungu, alizaliwa na Mungu, na Yesu ndiye mwana pekee, mzaliwa pekee ambaye aliweza kutolewa na Baba ama kutumwa na Baba kwa ajili ya dhambi zetu. Amini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana mzaliwa wa Mungu ambaye aliweza kutumwa na Baba akaja na akafa kwa ajili ya dhambi zetu, basi tutaweza kupata uzima wa milele. Ningependa kukushukuru sana kwa kuweza kutazama kipindi hiki. Mungu aweze kukubariki na tuweze kukuwa na imani thabiti ambayo imesimamishwa na imejengwa juu ya imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mzaliwa pekee. Kwa kuwa kwa kupitia kwa imani hiyo tutaweza kupata uzima wa milele. Mungu aweze kukubariki na azidi kukufunulia mafundisho mengine mengi ambayo yanaweza kuleta uzima katika imani na katika maisha ya binadamu. Kwa heri.